Ni machache lakini nawashukuru sana. Leo nimeweka chuma mbili hapa hali.
Na za uhakika.
Na
Lakini sio swali hata hujaulizwa, waandishi wa toa shukrani tu.
moja liko la tatu, niko naondoke na mpira hapa. Saba nasema kidogo referee makini. Na nimependa hapa leo referee amechezesha ni mtoto wa miaka 16. Na anaweza control temper ya Premier League players na national team players.
Huyo hapa.
Miaka 16, miaka 16, na katika hali ya kawaida amechezesha mpira huu bila kuwa na full support ya linesman wote wawili, na ameweza control mpira vizuri. Ile ya kwangu ile kwa referee mwingine ile asingeweka offside ile. Sema wewe unaonekana unafuata sana maelekezo ya sheria 17 za mpira.
Ndio.
Na kupongeza, ilikuwa clear offside.
Asante.
Na hukuwa na support ya linesman. Kwa hiyo maana yake umetumia knowledge na positioning, kwa sababu usingeiona, ungekuwa uko katikati na mimi niko mbali, usingeweza kujua ule mstari ukoje. Umefanya maamuzi sahihi na kipaji kikubwa unacho.
Asante.
Nafikiri ni njia sahihi kuweza kuona jinsi gani tuna motivate vijana kama hao pia wakafika kwenye malengo. Kwa sababu hachezeshi tu kwa sababu anataka kuchezesha, ni kitu ambacho inaonekana na talent nacho. Na decision ni kitu kikubwa sana. Unajua referee ni hakimu kwenye mpira. Judgment yake ndio inayosimama. Na ile sense of right and wrong, kuwa na taaluma ya kutambua hili ni jambo ni kosa na hili sio kosa, ni karama ambayo Mungu anaweza kukupa. Kwa hivyo unapoweza kuamua kwamba hii ni foul, hii sio foul, hapa twende, hapa simamisha mpira ni foul, ni uwezo wa kujudge na kuwa na ile wanaita sense of right and wrong ambayo wewe unayo. Kwa hiyo kinachofuata hapo ni kwenda sasa kujisomea, kupata taaluma, ukatuwakilisha. Na kwa bahati mbaya hatujawa na waamuzi wengi sana Tanzania, nchi ya watu milioni 65 wanaenda kuchezesha mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo kuna gap hapo kwenye ile eneo. Waamuzi tunao, wanafanya vizuri, lakini hawajafika kwenye viwango vya kimataifa. Wako ambao mpaka sasa hivi wanafanya vizuri. Tumeona, nilikuwa juzi Morocco kule, nimeona marefari wetu wamechezesha under 17 AFCON, Walikuwepo kule kina Arajiga.
17. Bado AFCON tu wakubwa.
Kwa bahati mbaya Arajiga amechezesha vizuri sana kule. Amechezesha mechi kubwa mpaka hatua ya robo finali. Zilipopita, nafikiri watu wengi hawalijui, zilipopita timu zetu kwenda hatua ya nusu finali, wale watu ambao wanahusika na hizo timu wote wakainguliwa.
Ah, marefari wanatoka kwenye hizo nchi.
Marefari wanaotoka katika hizo nchi nne wote wakainguliwa. Kwa hiyo hakutakuwa kuna refari ambaye anachezesha AFCON.
Kwa hiyo kwa upande mwingine hapo Arajiga alimind tulivyofunzwa.
Kwa hiyo Arajiga amerudishwa. Lakini kwa maslahi mapana ya nchi atakuwa amefurahi.